Welcome back to Weekend at One. Baringo Senator Gideon Moi has reiterated that all land issues facing the Ogiek community living in the East Mau Forest must be sorted ahead of the 2022 general elections. This, he said, is to facilitate development, including issuance of title deeds for the community that has for long been sidelined and has in recent years faced mounted pressure to eject them from the land. Moi was speaking early Sunday when he condoled with the family of late Senator Victor Prengei in Mariashoni area, Molo, Nakuru County. He further hailed Prengei over his unrivaled efforts in trying to find a lasting solution to the perennial land problem.
Issues surrounding the settlement of the minority groups, the Ogiek here, and solving of the land issues around Mariashoni and the larger Mau. If they are sorted out, I want to believe the Ogiek will be happy and everybody will be happy. My feeling as a leader that the issues to do with the Ogiek should not die with the death of Prengei.
Yangu tu ilikuwa kukuja hapa nilete rambirambi zangu pamoja na familia yangu na jamii yetu wote na wale ambao ninaongoza kusema poleni. Nilisikia vibaya wakati na uchungu wakati nilisikia kwamba Mheshimiwa Senator mwenzangu ameaga dunia. Kwa sababu nzuri niwaeleze, tulikuwa tumeanza urafiki, tulikuwa tumeanza kuzungumza, tulikuwa tumeanza kupanga mambo zake na mambo za jamii hasa. Mzee alikuwa na kijana ambayo alikuwa kijana shupavu, kijana ambayo alikuwa anaheshimika, tulikuwa tunaheshimu. Mimi nilimpenda kama rafiki, tulikuwa tumeanza urafiki. Na kweli walikuwa huko Bogoria kwa hoteli yetu, wakati tulizungumza, tulisaidiana mambo mengi ile ya kisiasa. Na and we must put the right environment in order that our people can get the development that they deserve.
Victims of the Sunday